Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tulikuwa na ishu ya sukari ambayo leo imepelekea baadhi ya wabunge kwenye lile bunge, maana bunge tunalitazama, sio kwamba hatuoni, tunalitazama bunge. Baadhi ya wabunge wanaonekana kabisa kupewa adhabu kwa makosa ya kikanuni kwenye bunge. Lakini mimi kama mwananchi wa kawaida, ishu ya sukari nilivyoielewa haikuwa ishu ndogo. Haikuwa ishu ndogo kwa sababu waziri wa kilimo Bashe amewahi kutamka, na mimi nikisikia kwa masikio yangu, kwamba serikali inatoa bei elekezi ya sukari. Kwa kimsingi sukari haikuwa haionekani. Unatoeje bei elekezi ya sukari na sukari haipo? Hayo namkamata nani? Mimi binafsi niliona ile ni shida. Lakini siwezi kuingilia sana swala la kazi ya bunge. Lakini kimsingi sukari ilikuwa ni shida. Hata kama kwa sasa inaonekana kuna nafuu, lakini bado kuna maeneo mengine bado wanalia. Hata tunaposema nafuu leo hii ni maeneo maeneo, lakini hata ile bei ya kwake elekezi ile ambayo aliitoa kwanza haipo. Haipo. Hakuna mahala, tafuta hata kwa tochi, wanapouza sukari ya Tanzania ambayo ni kilo moja wanauza 2800. Kama papo sijui, lakini siamini. Kwa hiyo bado shida ya sukari ipo. Hata kama wao huko wanachukuliana hatua, wanatuona labda sisi ambao tuko huku chini hatujui. Na sisi ndio walaji. Na ndio walaji, ndio watesekaji wa mwisho. Kwenye hili mimi na penyewe nasema serikali iangalie. Bado mpaka sasa hivi sukari ni kituko. Hata kama wao wanachukuliana hatua kule bungeni kwamba wewe umekosea, wewe sijui tunakuwajibisha, umekosea kanuni. Sisi wa Tanzania huku chini hizo kanuni zao hatuzijui, wanazijua wao. Sisi wa Tanzania tunachohitaji mahitaji yetu tuyapate vile ambavyo tunataka. Habari ya wao huko sijui wewe sijui umekosea kanuni sijui nini sijui nini, kwetu sisi hali ni maigizo. Wanatufanya sisi labda, yani wanatufanyia maigizo. Kwenye hili nasema serikali yetu pia itathmini, ione inafanyeje. Ya bungeni sisi haituhusu. Kanuni si kwani mwananchi anajua kanuni? Mwananchi anajua kanuni? Mwananchi anachokijua. Je, ninachokitaka nakipata? Kwa hiyo ombi langu mimi serikali isije kafikiria kwamba haya mambo sisi hatujui. Tunajua. Lakini tunaishi kwa taifa hili, tunaishi kwa kuheshimiana. Ingawaje mwingine huenda anaona ile heshima ambayo anapewa na mwingine inatumika kumdharau mwingine. Kwa maana kwamba kiongozi sio anaheshimiwa kwa sababu uko madarakani, ananiona mimi ambayo nilimchagua sina maana. Kwenye hili mimi naomba viongozi wetu waone na wakubali kubadilika. Kwenye sukari bado hali sio shwari. Wananchi sio vocha zinapanda bei, sijui huyu anauza shilingi ngapi, sijui huyu anauza shilingi ngapi. Kimsingi serikali ndio imeingia mkataba na haya makampuni. Kama wamekubaliana kufanya biashara hii kiholela, sio angetuambia? Kwa sababu kwenye vocha ile ukichana ile makaratasi yao yale, vile vinani vyao vile wameandika, kuna sehemu wameandika 1000. Sasa unafika mahali mtu anakuuzia 1200. Wengine tunajiuliza kwamba sasa anauzaje 1200 wakati imeandikwa hivi?
Na hili nikaona mimi ni kugombanisha kati ya mimi nayenunua na muuzaji, lakini kuna mtu ambaye kimsingi ana majibu ya hili. Na hili swala sijui kama wabunge labda hawanunui vocha, mimi sijui. Mawaziri hawanunui vocha, mimi sijui. Kwa sababu kama ananunua singejulikana, wangesema jamani sio halali. Maana yake itakuwa nina uhalali. Lakini uhalali huu ni batili. Kwenye hizi vocha hizi. Kwa sababu mpaka leo ndio wanazungumza, lakini bado ni changamoto. Maeneo eneo moja kwenda jingine. Hili pia na lenyewe walione viongozi wetu. Na kama hawakutaka kusema, sasa mimi nazungumza kama raia bila kutumia madaraka yote, sina madaraka yote yale. Nalizungumza hili walione pia, walifanyie kazi. Lingine, naamini tunakwenda kwenye uchaguzi. Na uchaguzi ndio unatupatia wenye viti, wajumbe wa serikali kwa mwaka huu. Kwa mwaka ujao tunakwenda kwenye chaguzi ambayo tunakwenda kupata wabunge ambao nimewazungumza hapa kwamba naona kuna wavivu ndani ya bunge lile. Watanzania kwa sasa tukubali kutafuta viongozi ambao kweli watakubali kuwa watumishi wetu, kinyume na sasa ambapo mtu akipata uongozi anakuwa boss. Sababu kimsingi ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi: serikali itapewa madaraka na mamlaka kutoka kwa wananchi. Na kumbe wananchi ndio watakaoamua hatima ya nchi yao. Lakini leo hii kimebadilika. Viongozi ndio wana mamlaka na madaraka kwenda kwa wananchi. Mwananchi ni mtu wa kusema tumeamrisha ni hivi. Sasa tumefika ni mahali pabaya. Tumefika mahali pabaya. Ombi langu mimi kwa Watanzania wenzangu, hebu kwanza tukatae hii hali. Tukatae hii hali ya viongozi kuwa mabosi. Tuwapate viongozi ambao hawatakuwa mabosi wetu, watakuwa wafanyakazi wetu. Anaotaka kulifanya atumwe na sisi, kwamba sisi tunasema hili nenda nalo, hili hatutaki. Kuliko sasa, kwa sababu kuna kipindi fulani nilisikiaga mimi baadhi ya viongozi, nisikia baadhi ya kiongozi mmoja wanafanya vitu, mtu anasema watu wangu mimi wamekubali, wakati kabisa unamuuliza ulikaa na watu gani? Ulikaa na marafiki zako? Ulikaa na marafiki zako? Kwa kufuatilia hayo, ulikaa na nani? Anasema tayari mimi nimemalizana nao wale, tulikaa. Wananchi wangu wamekubali hili jambo. Wakati akina shikungu kama mimi, unaona kabisa sijawahi elewa hilo jambo, lakini mtu anaambia hivyo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tukubali kubadilika. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Ningeomba sana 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 tukubali tunapokwenda kuchagua, kwa sababu tukichagua ovyo tena yataturudia haya mambo. Kwa hiyo naomba sana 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 tuchague viongozi ambao yatakuwa ni mapenzi yetu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.